E bwana, Simba tupeleke kwenye makundi ndicho kiitikio cha wimbo ambao wanachama na mashabiki wa klabu ya Simba wanaanikiza hapa maeneo ya Mbagala rangi tatu kuelekea siku ya Jumapili. Simba dhamira yao kubwa ni kwenda hatua ya makundi tu, alafu wakifika makundi wataimba wimbo mwingine wa robo fainali, nusu fainali na fainali. Yale mbele yangu ni wale wanachama wa nguvu kabisa wa klabu ya Simba, mtoto wa mama au kijana wa mama, lakini huyu anatoka kwenye mpira maokoto, mpira pesa pale Magomeni Mikumi. Bwana kiongozi, tuko Mbagala na harakati ni kwamba mnaanikiza tiketi ziishe, jezi ziishe, Jumapili mkamuue mnyama. Lakini nataka unipe hadithi fulani. Kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal Tripoli pale ugenini, alisifiwa sana mshambuliaji wa Al Hilal Tripoli yule raia wa Angola. Akasema bwana yule striker wa namna gani namna gani, mambo mengi sana. Lakini nilikuwa nakusikia unaongea na watu kwamba yule nani washapita wanaume kweli kweli kwenye mpira wa Afrika na Simba akatoboa vile vile. Hebu tupe hadithi fulani namna ambavyo vijana wengi hatufahamu mengi kuhusiana na mpira wa Afrika, lakini pia wachezaji wakubwa waliopita barani Afrika, alafu tutamaliza na jambo la Simba sasa Jumapili.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu nimeona mwitikio ni mkubwa katika hamasa hii. Toka jana tumeanza, tumeenda, tumefika Magomeni, tumetoka tumeenda Kibaha na mpaka theni tumerudi leo, tumekuja kwenye ngome ya watu wa Simba ukanda wa Temeke kupitia Mbagala. Unapozungumzia Mbagala unazungumzia Simba. Yanga wamekuja kuvamia tu, ndio maana unaona hata vibe la Mbagala kila hamasa yetu lazima tuje. La kwanza, lakini la pili, vijana wengi wa karne ya sasa wameanza kupenda mpira kipindi hiki karibuni. Yaani wanapenda mpira labda then baada ya Mayele kuwa anafunga, wengine wamevamia kwetu kwenye wamependa mpira kwa sababu ya Emmanuel Okwi. Lakini Simba wana historia kubwa kwa vilabu vikubwa zaidi ya hii Al Ahli Tripoli. Na historia hizi labda niwakumbushe, nimeona kuna watu wanaimba Mabululu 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 Mabululu. Kabla ya gemu kuna mtu mmoja anaitwa si mwalimu wa Yanga.
Mwalimu Yanga, shabiki mwanachama.
Ehe, alisema kwamba hamna beki yoyote Simba kumzuia Mabululu. Lakini mimi niwakumbushe, Simba ndiyo klabu ambayo inatoa viungo namba 6 bora. Simba ndio klabu ambayo inatoa beki namba 5 bora katika nchi hii na ukanda huu wa CECAFA. Sawa. Sasa Simba ndio klabu ambayo inakuwa na magolikipa bora katika ukanda wa CECAFA. Unapomzungumzia Mabululu ambaye anazunguka ukanda wa Afrika peke yake bila kwenda nchi nyingine zenye nguvu zaidi ya kucheza ligi, wanakuwa kwa sababu hawajui. Na wafundisha. Kuna klabu ya Misri ilikuwa inaitwa Nadi Ismailia. Kuna mtu mmoja alikuwa kapteni wa timu ya taifa ya Misri, Hossam Hassan. Wengine labda walikuwa hawajui kwa kitu. Tunacheza na Ismailia shamba la bibi. Hossam Hassan anashuka airport Dar es Salaam. Anashuka wakati akiwa bora kwenye timu ya taifa, akiwa bora katika klabu yake. Anaonyesha goli 5 atatufunga kupitia mguu wake. Labda kipindi hiko kuna watu wengine walikuwa hawajajua.
Mitandao ilikuwa hakuna.
Lakini kulikuwa kuna mwamba mmoja anaitwa Amri Saidi Jump Stam. Alizuia kiu ya Hossam Hassan kufunga hata goli hilo na tuliwangoa na Ismailia. Lakini achia hiyo 2024 hii labda wengine kumbukumbu hawana. Unapomzungumzia Tony Modeste, kacheza Koloni ya Ujerumani, FC Koloni ya Ujerumani, klabu kubwa, ligi kuu Bundesliga. Katoka FC Koloni kaenda Dortmund ya Ujerumani, ligi kubwa katika ukanda wa dunia Ujerumani. Modeste Koloni kawa ndo mfungaji wao bora. Modeste katoka Koloni kaja Dortmund. Dortmund Bayern Munich wanacheza na Dortmund. Dortmund yuko nyuma kwa matokeo ya goli 2. Kainuliwa Tony Modeste kwenye sabu, kaingia kasawazisha chuma 2. Simba tumecheza na National Ahli, ndo mkubwa wa mpira Afrika. Tony Modeste kasimama namba 9. Hajafunga hata goli hilo. Leo mtu anamzungumzia Mabululu nani? Na kuwaonyesha hilo tu, tumewaonyesha. Uwanja wamejaza wao kwao, jezi wamenunua wao, kila kitu wamefanya, ardhi ya kwao Libya, lakini hawajapata hata goli hilo. Na beki yetu Chamalon Fondo na Abdulrazak Hamza mwamba kutoka ligi ya South Africa, lakini ni Mtanzania. Na tunatengeneza beki nyingine ya timu ya taifa ya Tanzania, Abdulrazak Hamza. AFCON inayokuja ya 27, Abdulrazak Hamza na ndo anaenda kuzima. Kwa hiyo niwaambie, Simba ndo klabu ambayo inaojua vipaji vya mpira na hatumhofii mchezaji yoyote. Hata akija Cristiano Ronaldo na hizo vilabu vyao wakisajili. Sasa hivi Shuko Almasri wamsajili klabu kingine ambayo tunayocheza nayo aje acheze atie goli ndani ya klabu ya Simba. Na kuwathibitishia hilo, Jumapili tunamng'oa Al Ahli Tripoli bila pressure.
Na Mabululu wao.
Na Mabululu wao, Mabululu mdogo. Watu wanababaika. Alibahatisha kwenye mashindano ya Afrika akafunga goli 3. Labda wanaogopa rasta. Mabululu hata Haruna Moshi Bobani hampati.
Waza
Mabululu hata Haruna Moshi Bobani hampati.
bilioni 2 inaambiwa yule mtu, bilioni 4 yule.
Shida sio pesa, shida uwezo wa mpira mguuni. Unaweza kuwa na ukatoa pesa nyingi ukanani. Tumemua National Al Ahly. Wamenunua mchezaji mmoja bilioni 11. Tunawapiga Benjamin Mkapa goli moja, alijarudi na mchezaji wa bilioni 11 anacheza. Sasa utanitajia mtu bilioni 4. Bilioni 11 na bilioni 4 na wachezaji watatu unawapata.
Bilioni 11 nyingi.
Sisi bajeti yetu kwa mabosi wetu wanavyosema na tajiri wetu. Tena tajiri mpenda mpira. Tena nimefurahi naona kuna tetesi kama ndio kweli.
Usiende huko kwanza, hapa hapa Mabululu tutaenda huko.
Mabululu namzungumzia kwa nasema kuhusu pesa.
Maokoto.
Unapozungumzia pesa kwa ukanda huu wa CECAFA, hamna tajiri anaweza kununua zaidi ya Mohamed Dewji, hakuna. Wengine wanabahatisha, hakuna. Kwa sababu kuna klabu nayo inataka kushindana. Wamesema wao bajeti yao kila mchezaji wanamsajili bilioni 7. Au klabu hiyo hiyo ambayo inaenda kukaa mabondeni, baadaye wanakaa tena wanasema tumempa mchezaji milioni 30, milioni 15 15. Umeona?
Muongezee, muongezee, leta nyingine. Fungua gari, fungua gari, leta juisi tatu.
Wamesajili mchezaji, kila mchezaji wa klabu yao ya Majangwani kule mabondeni ambako wazee wao toka enzi hizo hawajielewi. Dar es Salaam iko poli, wameenda kujenga mfereji wa maji.
Yaani maeneo yalikuwa mengi tu.
Dar es Salaam wote poli, huku Mbagala watu walikuwa hawaje wanaogopa Simba. Sinza kwenye watu wanaogopa Simba. Kwa sababu Simba ni watu wanaojielewa toka enzi hizo. Wameenda kujenga Dar es Salaam Kariakoo. Usipofika klabu ya Simba Kariakoo hujafika Dar es Salaam, uongo? Lakini leo wale na akili zao mbovu toka enzi hizo wameenda kuchagua sehemu ya mfereji wa maji machafu wale. Wananusa harufu ya mavi. Kwa hiyo wale akili zao toka enzi hizo zilikuwa haziko sawa. Magoma, Yusuf Kagoma, Yusuf Kagoma walisema hawana mpango naye, lakini leo hii Yusuf Kagoma yule wanatutangazia kwenye vyombo vya habari kwamba wanachama klabu ya Yanga wenye hali ya chini wamechangishana hela, twende tukamlipie Kagoma. Mela yenyewe ukitajiwa unatajiwa milioni 30, hata Mbagala nyumba upate. Mchezaji mwenye thamani ananunuliwa milioni 30. Ndio maana nawaambiaje, wakitaka kufanyikiwa wakampigia magoti mzee Magoma.
Waachane kwanza na Kagoma. Wakamalizana na mzee Magoma kwanza.
Kuna majina mawili tofauti. Kagoma Yusufu.
Mwenyewe kiungo maestro.
Hapo nimesikia ngoma natoka Kigoma ile. Maana walisema nenda kumloga.
Wa Kigoma yule.
Kama amemshindwa Mzanzibari wa Kigoma ndo hawezi kabisa. Mzee Magoma na Yusufu Kagoma majina yanafanana lakini watu wali tofauti. Huyu Yusufu Kagoma huyu ndo yuko Jumapili pale anafanya shughuli yake kwenye pitch. Hapo kuna mzee Magoma amekaa kwenye ncha ya kona ya klabu yao. Ana kisu kilichokuwa kina ncha nkali. Wale Yanga wandazimu wasiojielewa na wale Yanga mfu. Maana mzee Magoma akasema anayeongozwa bila kujielewa ni marehemu. Maana yake ni mfu. Kwa hiyo Yanga wote kwa sababu hawajielewi, Yanga sawa sawa na mfu. Na mtu sawa sawa na mfu, mtu aliyokufa. Mtu akiwa kwenye jeneza anajua. Mtu akiwa kwenye jeneza haelewi, anapelekwa. Ndo Yanga wanapelekwa na watu wasiojielewa. Mwanasheria zero, rais wao zero. Wameshika mabango wanatangaza kwamba mchezaji huyu mchezaji wetu Kagoma sini na nini. Mwisho wa siku Kagoma anacheza wapi?
Simba.
Anacheza Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi niwaambie, hatumuogope Mabululu wala hatumuogope Mabuluza.
Kwa sababu washakuja miamba kweli kweli na mmeishi nao.
Sinda wao unapomtaja Hossam Hassan katika ukanda wa Afrika hamna mtu Hossam Hassan ni mtu hatari sana mjomba.
Bupara huyo, si ndiye?
Simba tumewapiga, tumewapiga Al Ahly wakiwa na wachezaji bora akiwemo mwingine Tony Modeste. Kwa anayependa mpira, anayefuatilia mpira anamjua Modeste ni nani katika ukanda huu.
Mnyama sana yule.
Mnyama vibaya mno, tena koloni kwa mafanikio. Anaweka Dortmund, anachomoa magoli mawili ndani ya wamba wa Ujerumani. Miaka yote wanakuwa mabingwa. Bayern Munich anaweka gongo mbili, anatoka sabu. Tumecheza naye na hajafunga hata goli moja.